Hapa eneo tulilopo sasa hivi panaitwa Kileguru, ni kilomita 50 kutoka Handeni mjini. Kipande cha barabara kuanzia Handeni mpaka hapa Kileguru sasa hivi kinajengwa kwa traditional procurement, utaratibu wetu ule wa kawaida. Kuna wakandarasi wa Kichina wanajenga, kuna loti mbili, moja kilomita 20, nyingine 30, jumla ni kilomita 50 mpaka hapa. Hapa ndio mwanzo sasa wa mradi wetu wa ile EPC plus financing ambaye ndio tutaanza hivi karibuni na design inaendelea. Tuko na mkandarasi hapa sasa hivi, tunapita tu kufanya mikakati, tutagawa vipi hizi kilomita. Mradi una jumla ya kilomita 384. Kwa hiyo tunataka tugawe huu katika sehemu kuu halisi nne au tatu ili kuharakisha utekelezaji wake. Kwa hiyo tutaangalia ni maeneo gani yanafaa kutengeneza sehemu kuu tatu au nne za mradi ili pafai kujenga vile vile kambi iwe na logistics zingine ziwe ni nzuri kwa ajili ya kupata resources kama watu wa kufanya kazi na vitu vingine kama kuna power, kuna vitu material ambayo yako karibu. Kwa hiyo tunaangalia logistics hizo tuweze kugawanya hiyo miradi katika sehemu hizo, hizo sehemu zianze kutekelezwa sambamba kila kilomita kama ni 100 ni 80 zitajengwa sambamba na tutahakikisha kwamba mradi unatekelezeka kwa haraka sana. Kwa hiyo huu ndio mwanzo. Tuko na timu yangu hapa ya wataalam wa ujenzi wa miradi ya EPC plus financing ambaye vile vile watahusika katika kusimamia. Hapa tuna mkandarasi mmoja tu ambaye tunaingia naye mkataba, na huyo mkandarasi, hii miradi ni inajengwa kwa utaratibu wa EPC plus financing. EPC maana yake Engineering, Procurement and Construction. Sasa kwenye engineering, na maana huyu mkandarasi ana wajibu wa kufanya design. Kiswahili mnasema usanifu. Kwa hiyo atafanya design yeye mwenyewe. Hiyo mambo ya procurement ina maana kama tunagawanya katika lots mbalimbali, yeye atakuwa na wajibu wa kufanya ununuzi wa wakandarasi wengine watakayemsaidia yeye kujenga. Huenda atakuwa kama resources zake ni kidogo, atanunua wale wakandarasi wengine. Kuna kampuni nyingine ni kubwa, wanaweza wakajigawa wenyewe wakatengeneza tunaita timu mbalimbali zinaitwa gangs, sawa. Kila timu ikawepo, kambi moja ikawepo na timu ambayo ni independent. Ikianza kufanya design yenyewe inafanya design section ya kilomita 100 labda na kuanza kujenga, na nyingine inafanya hivyo design na kuanza kujenga, na nyingine sawa. Kwa hiyo kazi zote zinaanza kwenda sambamba. Hiyo atakuwa na wajibu yeye mwenyewe wa kujigawa au kufanya ununuzi wa wakandarasi ambao watamsaidia kutekeleza. Hatua ambayo tuko hivi sasa ni kwamba tumekwisha saini mkataba wa barabara hii ambaye inaanzia hapa inaenda kwa Mtoro inapita inaenda mpaka Singida, sawa. Kondoa tutapita huko kote, mtaona wakati tunapita. Kwa hiyo kabla ya kuanza utekelezaji wa kazi huwa kuna taratibu zingine ambazo lazima zifanyike ili mkandarasi akabidhiwe site. Lazima aletwe performance guarantee pamoja na advance payment guarantee. Performance guarantee ina maana ni kama dhamana kwa ajili ya kazi ambayo anaifanya, dhamana kwa ajili ya malipo ya awali advance. Akipewa advance sasa ndio anapata nguvu ya kuweza kuanza kufanya kazi. Hata hivyo, hivi sasa kabla hata hajapata hizo dhamana zingine, anaendelea, amemwona, amekushapita kama mara mbili tatu, anaangalia wapi kuna material nzuri ya ujenzi, wapi panafaa kuweka kambi, na yeye atakuwa anatuongoza sasa hivi, anasimama anasema, hapa mimi ndio naona panafaa kuweka kambi, hapa naona kuna material hivi hivi na hivi, sawa. Kwa ajili ya logistics zingine, kama kuna haja ya kufanya land acquisition na kufanya mambo ya compensation, ni vitu kama hivyo, sisi tuwe tayari kuweza kufanya hivyo. Nataka kujua utaratibu wa EPC kwa kifupi. Utaratibu wa EPC kwa kifupi kama nilivyosema ni pale ambapo mkandarasi anakuwa na wajibu wa kufanya usanifu yeye mwenyewe, ana wajibu vile vile wa kufanya manunuzi yale yote, kama ni mitambo, wasaidizi wake, wasanifu wa mradi, yeye atakuwa anawanunua, pamoja na ujenzi, yeye atakuwa anawajibika. Kwa hiyo katika hili atabeba viashiria vya hatari vyote, tunaita risk, kuanzia wakati wa kudesign, Ambayo ni usanifu, wakati wa kufanya manunuzi yake, kama ananunua consultant wa kumsaidia kazi, wakati wa ujenzi, mitambo ya ujenzi yote ile na quality ya kazi, sawa, itakuwa anawajibika. Kwa hiyo hawezi akatulaumu kwa vyovyote vile kwa njia moja au nyingine kwamba hii labda kutokufanya kazi kwake vizuri sisi tumechangia. Labda niongelee hii ni tofauti na ile tunaita traditional procurement, manunuzi ya kawaida tuliozoea. Manunuzi ya kawaida tuliozoea ni kwamba sisi tunawapatia wao usanifu, design. Na hiyo design na sisi huwa tuna procure wenyewe mtu ambaye anatusaidia kufanya design. Lakini safari hii yeye ata procure mwenyewe na alikisha procure mtu anayemfanyia design na walishafanya zile design za awali kabla ya kuja kwenye tender process. Yeye anapofanya design na kujenga inakuwa ni haraka zaidi kuliko sisi tumpatie kwanza design. Process ya kupata hiyo design nayo ina mchakato wa muda mrefu. Kumpata design kwanza na sisi watu tunatangaza tangazo, naita expression of interest, ili wale ambaye wana uwezo wa kufanya kazi ya design wajitokeze, tuanze kufanya manunuzi. Ile hatua ya kufanya tu kutangaza tangazo inaweza kachukua mwezi moja na zaidi. Ina maana ataanza mchakato tena wa manunuzi ambaye process yake inaweza ikachukua hata miezi 4, sawa eh? Baadaye kuna negotiation na kuingia mikataba, bado approval. Inaweza kuchukua tu mchakato wa kumpata huyo designer inachukua mwaka moja na zaidi. Kama mwaka moja na zaidi umeshapita, baadaye anaanza kufanya design. Fanya design barabara kama hii anaweza kuwa sio chini ya miaka 2. Akishamaliza miaka 2 tena hiyo, sasa kama fedha zipo ndio mnaweza mkaendelea na mchakato wa manunuzi ya contractor kama huyu, sawa. Kwa hiyo kwa process hii ni kama tumefupisha miaka 3 ya maandalizi yale awali. Na kitu kingine, kwa sababu hapa mkandarasi mwenyewe anawajibika kufanya usanifu, anawajibika kufanya manunuzi ya wasaidizi, manunuzi ya vifaa na ujenzi, na malipo yake tunaita lump sum, yani ni fix, hayaongezeki. Tukimwambia ni contract price kiasi hii, na maana hatutamuongezea. Yeye akichelewa na akiendelea kukaa zaidi site atapata hasara, sawa eh? Kwa hiyo yeye binafsi mkandarasi anakuwa motivated kuhakikisha kwamba kazi anaikamilisha haraka, asikae zaidi site. Kukaa zaidi site ina maana nini? Kuna vitu vinaitwa time related costs. The time related costs na maana kuna kambi ambayo inabidi aihudumie, kama ni umeme, kama ni watu wa kuhudumia, mishahara analipa. Mama amefanya hii miradi ni mikubwa, haijawahi kutokea. Anasema tangu tupate uhuru tutajenga sambamba kwa pamoja miradi yenye jumla urefu wa kilomita 2035. Jumla ni trilioni 3.77. Kwa hiyo tuseme kama inakaribia trilioni 3.8. Hela nyingi sana, sawa. Ni mtu mwenye ujasiri wa hali ya juu kuamua hivi na kujenga hizi barabara kwa pamoja. Ina maana gani? Ina maana sasa hivi tunaenda kuunganisha sehemu zote ambazo zilikuwa zina uchumi mzuri lakini hautumiki katika taifa, sawa. Na uchumi, niseme uchumi mufu. Kama una madini mahala fulani ambayo huyachimbi, ina maana hayo madini hayatachangia katika pato la taifa. Labda nitoe nani uchumi mfu, nitoe mfano mzuri ambaye itakuwa ni rahisi kuelezeka. Nimefanya procurement ya ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Mimi ndio nilikuwa nasimamia hiyo entire process kuanzia design na hiyo procurement. Katika makadirio yetu kwamba kama bwawa la umeme likikamilika na likafanya kazi 100%, zile turbines zake zote 9 zikafanya kazi 100%, kwa kuuza tu unaweza ukapata sio chini, kwa kuuza bei ambayo ni affordable kwa wananchi, sio chini ya dola milioni 2 kwa siku unaweza ukapata, sawa. Ina maana gani? Kama huoperate ile bwawa umelifunga, ina maana utapoteza dola milioni 2 kwa siku, si ndio? Ina maana kama tunaendelea kuchelewesha ujenzi wa hilo bwawa vile vile, ina maana tunaendelea kuchelewesha mapato kama hayo, sawa, kwa kila siku. Kwa hiyo kutokuwepo kwa barabara kumekuwa na athari kubwa sana, kwa sababu maeneo ambayo sasa hizi barabara zinapita ni very potential kwa ajili ya uchumi wa taifa letu. Kuna maeneo mengine yana graphite, yana kilimo. Mkienda Kiteto huko wanalima sana mahindi. Mmepita huku mmeona watu wanalima, tumeambiwa na katani inapatikana kwa wingi, mihogo inapatikana kwa wingi. Sasa kwa kujenga hii ina maana tutahamasisha kilimo cha katani, Na kuhamisha activities tuta export, tu export ina maana tunaongeza pato la taifa. Tukiongeza pato la taifa, ina maana hata madeni haya tunayokopa kwa ujenzi hizo barabara tunaweza tukakusanya pesa na tukalipa. Kwa hiyo ni miradi ambayo inalipika. Ujenzi huu kwa kweli tunatarajia mpaka kufikia February mwaka kesho mtaona mashine zinaunguruma nchi nzima kwenye miradi hii saba ambayo tumesaini, ya kaskazini, ya kusini, zitakuwa zinaunguruma. Sasa hivi tu ni maandalizi, design itachukua kama miezi 6. Kwa hiyo Zaidi ya bilioni 432, kitu kama hicho, ni kilomita 384.
Mradi huu unagharimu kiasi gani?
Sawa. Kwa utaratibu tunataka kufanya, tunataka utekelezeke chini ya miezi 36, maana kama tukigawanya section za kilomita 80 80 au 100 100, yeah, mkandarasi ana uwezo kabisa kilomita 100 akajenga hata kwa miaka 3, miaka 2 na nusu akakamilisha. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tunataka kupunguza hilo swala, kuharakisha utekelezaji wake. Wao wenyewe hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya tendering process, lakini wao wenyewe wako wana ari ya hali ya juu kuweza kuhakikisha wanakamilisha haraka zaidi. Wakikamilisha haraka zaidi ni manufaa kwao zaidi, kama nilivyoongelea devaluation, sawa, kutunza kempu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wao wanataka waharakishe kwa haraka, na sisi ikiharakishwa kwa haraka ina maana tunaanza kustimulate zile tunasema inactive economic zones mapema za uchumi, sawa eh? Tunaanza, kwa hiyo ni faida kwa taifa, tunaanza kuongeza mapato ya taifa mapema na revenues zinaongezeka. Sisi wenyewe tuna ari ya kukamilisha mapema na wakandarasi wana ari ya kukamilisha mapema kwa sababu ya mfumo wenyewe wa EPC. Tumekutana na ofisi ya mkuu wa wilaya dasi pale na nini, haya ni mojawapo. Kwa hiyo hapa sasa hivi tunafanya kwanza na public campaign awareness, watu wajue kwamba kuna mradi huu unakuja. Kwa hiyo vijana wajiandae wote ambaye hawana ajira, kwa sababu hapa ni zaidi ya ajira 1,000 zinakadiriwa kwa Watanzania tu, sawa, ni zaidi ya ajira za watu 1,000. Kwa hiyo tunatazamia kwamba vijana wote walioko hapa sasa wataanza kufanya maandalizi, afya zao waziweke vizuri, waache kuvuta sigara, waache kunywa pombe, wafanye mazoezi ili watumike kama nguvu kazi katika ujenzi wa barabara hii ambayo ina manufaa kwao kiuchumi na kijamii. Tumepita, meona kuna shule nyingi nyingi huku na nini, lakini watoto wanatembea kwenye barabara ya mavumbi wanapata shida. Meona eh? Meona kina mama wanabeba na majembe wana nani, kwa sababu hakuna infrastructure ya barabara. Barabara itakapokuwa tayari, magari mengi yatakuja na daladala kama hizo mnazoziona Dar es Salaam zitakuja kuoperate huku, kwa sababu barabara zitakuwa ni nzuri. Kwa hiyo vijana wajiandae, waziweke afya zao vizuri, wasapoti hii idea kwa sababu ina manufaa kwao. Huu mradi, hii ni barabara, haitakuwa ni barabara ya kulipia, ni barabara ya bure tu, taifa linajenga na mapato yatakayopatikana katika ujenzi wa barabara, nimesema ni economic activities. Wao wakizalisha zaidi, ina maana kuna kodi baadaye wanalipa kwenye hayo ambayo inazaliwa, serikali inakusanya. Investors wanaweza wakaja, sawa eh? Maeneo yako potential kwa ajili ya kilimo, na sasa hivi wanasema duniani imekuwa kuna scarcity ya chakula. Ardhi yetu tukiitumia vizuri tu kwa chakula tu tunaweza tukalisha sehemu kubwa kubwa ya dunia na tukaliingizia taifa letu mapato makubwa zaidi. Kwa hiyo ni kuplani vizuri.
Kwa majina matatu naitwa Mbaraka Ramadhani Maguo na ni MG force number 456617. Nakaa kijiji cha Kilegulu. Natokea wapi? Kwinji, kwenye kukoboa alizeti. Langu la muhimu ambalo la msingi ninalolizungumzia ni kwa ajili ya barabara yetu ya kutoka Handeni kwenda Songe. Na mimi hapa nilipo niko katikati ya Songe na Handeni. Natoka Kwinji naenda kwa Diboma nikuja kukoboa mafuta ya alizeti. Na kwa ajili ya sasa hivi tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ameboresha yani mikoa yote ndani ya Tanzania hii, kila kijiji anahakikisha kinafika rami. Kwa hiyo nashukuru kwa kuipata fursa hii. Mimi Mbaraka Ramadhani Juma Maguo kutoka kijiji cha Kileguru. Kwa hiyo naomba kama wenzetu mmekuja kusurvey kwa ajili ya barabara hii, kwa hiyo naomba muongeze juhudi na ujumbe huu naomba ufike kwenye ofisi zetu zilizoko juu ili waone hali ya barabara yetu ya kutoka Handeni kwenda Songe. Mimi inaweza ikaniboreshea kitu kimoja. Kwa mfano, ninapolima mazao yangu kupeleka mjini, ina maana ninaweza nikasafirisha kwa wepesi zaidi, lakini kwa sasa hivi nitakapolima mazao yangu mimi nikitaka kusafirisha kwenda mjini, nauli tunatozwa ngumu sana, na hasa tutozwe nauli ngumu, lakini usafiri upatikane. Haupatikani pia kwa sababu barabara yetu ni mbovu.
Omari Hamisi Kamau. Hii changamoto ya barabara hii, kipindi cha mvua magari huwa tunateseka sana. Sometime tunawaraza abiria, wengine ni wajawazito.
Mfano mimi natoka Kiteto naenda Korogwe huwa natumia zaidi ya masaa 5, ila barabara ikichongwa naweza nikatumia masaa 3. Twamshukuru mama kwa jitihada zake alizozifanya kidogo, alhamdulillah, na sisi tunapata imani magari pia yatakaa vizuri.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000, ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yaani 0748 400 400.